Watu takriban wawili wanahofia kufariki dunia wakati wa uchimbwaji wa msingi kwenye eneo hili ambalo ni eneo la kwa Mworombo jijini Arusha, lakini haijabainika ni nini kilichokuwa kinachimbwa katika eneo hili baada ya udongo kumeguka sehemu moja ya eneo hapa na kuweza kuwaangukia wale ambao walikuwa wanachimba eneo hili. Kwanza poleni sana.
Asante brother. Jina langu naitwa Hussein Salim Lubuva. Natokea kwa Mworombo mwisho wa lami, sheria Maganga Mizani. Kuna vijana watano walikuwa wanachimba msingi na msingi huo ni pale sheria Maganga ulikuwa ni mrefu sana. Katika harakati za kuchimba msingi ule walidondokewa na ngema, bahati mbaya wakafariki watu wawili na watu watatu walikuwa majeraha. Tumesikitika na msiba huo kwa sababu ni vijana wadogo wamepoteza maisha na watu waliumia sana na watu walienda wakaokoa, lakini ndio hivyo nilienda kuokoa. Huwezi jua kwa sababu kila mtu na maisha yake. Lakini matajiri kama matajiri, unajua kuna watu wengine wanakuwa na imani za kishirikina, wengine ndo kama hivyo, lakini huwezi jua kama ni bahati mbaya Mungu kaamua mwenyewe au ni yeye, huwezi jua. Ndo vitu kama hivyo.
Kwa ulivyoona, kwa sababu uko hapa.
Kwa jinsi nilivyoona ni kienyeji tu, kwa sababu kama mimi jinsi ulivyoniona hapa hivi naweza nikachukuliwa nikapelekwa kwenye kazi na kufika kwenye kazi nikaendelea na kazi, lakini taratibu za labda kuvaa vifaa vya kufanya kazi ile haviwezekani kupatikana wala hakuna kitu yoyote. Ni mtu unatafuta tu maisha, unaamua kufanya kazi, ndio vitu kama hivyo.
Lakini pia tunao watu wengine ambao walikuwa kwenye eneo hili wakati wa uokozi wa watu ambao wanadaiwa au wanahofiwa kufariki dunia wakati wa uchimbaji wa msingi katika eneo hili la Maganga Complex.
Naitwa Regina Makorongo almaarufu Mama Lucy.
Hebu tuambie, wewe uliona nini baada ya hili tukio kutokea hapa?
Hili tukio kutokea, nilikuwa kwenye shughuli zangu za kawaida, nikaona watu wanakimbia, nikafika kwenye eneo la tukio. Nilivyofika kwenye eneo la tukio, kwa kweli vijana walikuwa tayari wameshafukiwa na hamna mwelekeo wowote wa kuweza kupata msaada, ulikuwa bado hujafika. Ina maana tulikuwa watu wa kwanza kwanza kufika pale. Katika yale mazingira niliyoangalia ule msingi ulivyochimbwa, ni kitu kama msingi japo hatujui kilikuwa kinajengwa nini. Ule msingi kwanza ulichimbwa, yani ulichimbwa kizembe pale, hamna mkandarasi aliyesoma pale, ni vijana tu wamechukuliwa na kuwekwa. Labda kama kuna mkandarasi basi ni ambaye atakuja kuweka material, lakini kwa ule uchimbaji wa awamu ya kwanza ya ujenzi ilikuwa sio rasmi, ndugu mtangazaji. Na ndio maana na mimi ni mkazi jirani, ni jirani sana hapo kwenye Maganga Complex. Ile udongo wa pale sio udongo asilia, ule ni udongo kwa sababu palikuwa bonde pakawa pamejazwa na kushindiliwa. Kwa hiyo jinsi ulivyochimbwa ilikuwa unamomonyoka, yani ni mlaini laini. Ndio sababu tukapoteza vijana wetu, nguvu kazi ya taifa. Mimi kama mimi nimeumia sana kwa sababu mimi tayari umri unaenda. Vijana kama wale ndio ambao wanaweza kutuwezesha na ndio nguvu kazi ya taifa. Kufa kizembe namna hii, maana mimi nitaweza kusema kizembe. Mimi sio mkandarasi, sijasoma, lakini pale hata kuangalia kwa mtu mwenye akili timamu unajua tu kwamba hapa ni kazi zembe iliyotumika pale.
Mimi naitwa Daudi Safari, na kama ambavyo unaona hili tukio ambalo limetokea hapa kwenye haya machimbo ni tunaita nini? Msingi ambao wanachimba. Kulikuwa kuna suala la uchimbaji wa msingi unaoendelea hapa. Nafikiri ni msingi wa kujenga, sijui ni Roshan, sijui ni nini, lakini msingi mrefu ukiangalia hapo chini unaenda karibia mita 4 mita 5. Ni msingi mrefu sana. Sasa kilichotokea ni kwamba kwa mujibu wa waliotoa taarifa mapema ni kwamba wachimbaji, kulikuwa na wachimbaji wawili kule chini wanachimba msingi. Katika kuchimba msingi gema likadondoka. Gema likadondoka, walikuwa watatu, mmoja alikuwa yuko juu, wawili wako chini. Kwa hiyo wale wa chini wakafukiwa na gema. Na baada ya kufukiwa na gema wakashindwa kuokoa, ndio mpaka walipotoa taarifa. Bahati nzuri walitoa taarifa polisi na fire, walifika kwa wakati, kwa muda mzuri sana. Kimsingi mimi niseme huwa katika zoezi lolote la ujenzi kuna taratibu za utoaji wa vibali kutoka kwa injinia wa jiji, kwa halmashauri. Na mpaka sasa hivi nikiri tu kwamba kwa hili linalofanyika hapa sina taarifa kama huyu mtu ana kibali cha kufanya hivyo, cha kuchimba hiki msingi wa hicho anachotaka kukijenga. Hatuna taarifa kwa sababu haikupita ofisini.
Kwa hiyo kama ingepita ofisini tungejua kwamba process ya kwanza ingeanzia ofisini, ikaenda ODC kwenye kata bado tukayajadili, na ikatoka kwenye kata ikaenda kwa halmashauri kwa mkurugenzi wa jiji likajadiliwa na wao wakaja kuassess, kwa sababu engineer kwa vyovyote vile kabla hajatoa kibali lazima aje afanye utafiti. Swala la ushirikina unazungumza dini ya mtu na imani yake ambako anaielekea huko. Lakini si tuseme kwamba ni tukio ambalo limetokea, walikuwa na chimba, bahati mbaya gema limeporomoka. Lakini ukiangalia maeneo haya, huu udongo ni wa kuhamishwa, sio udongo wa asili.